Shule za msingi zitakazotoa masomo ya sekondari msingi kukamilika rasmi, maafisa wa elimu kaunti ya Kisii wanasema kwamba shughuli hiyo imefikia asilimia 92, huku wazazi wakihimizwa kuwasiliana na wakuu wa shule zao kujua iwapo shule zao zimeidhinishwa kuendeleza masomo hayo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ana kina cha taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule kadhaa kaunti ya Kisii. Maafisa kutoka Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na wakuu wa Tume ya Walimu nchini TSC wakifanya ziara ya kushtukiza katika shule za umma na zile za kibinafsi kukagua utayari wao kwa masomo ya sekondari msingi. Mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Kisii Pius Ng'oma akielezea hatua ambazo wamepiga siku 3 kabla ya shughuli hiyo kutamatika rasmi.
In the county so far we have achieved 92% in terms of assessment, and we hope those that are yet to be assessed will complete the matter of assessment very soon.
Kati ya shule 923 za msingi Kisii, shule 515 za umma zikipata idhini ya masomo ya sekondari msingi, huku shule 74 za kibinafsi pia zikiidhinishwa na Wizara ya Elimu kwa shughuli sawia. Kaunti ya Kisii pia ikiwa na jumla ya shule 259 ambazo hazijaidhinishwa.
Our private schools number is 219 and we have only 74. The rest will accept to join other private schools or public schools where they'll be hosted.
Katika shule hii ya Imperial, jumla ya shule tatu zitajumuishwa hapa na kuanza masomo yao kama mojawapo ya shule ya sekondari msingi mjini Kisii.
We have already established 16 classrooms, two laboratories, one for physics, one for chemistry and biology.
Kuhusu walimu watakaojiunga na JSS Kisii, mkurugenzi wa TSC Kisii Ann Wachira akiwa na haya ya kusema.
In Kisii County, we are recruiting a total of 995 teachers, of which 293 are on permanent and pensionable terms, and the other 702 are on internship.
Aidha, wazazi wa wanafunzi wanaojiunga na JSS wakihimizwa kusubiri kutoka Wizara ya Elimu kuhusu vitabu vitakavyotumika katika mtaala wa sekondari msingi. Ni siku 3 kabla ya mwisho wa ukaguzi wa maandalizi katika shule zote za sekondari msingi kote nchini. Wizara ya Elimu inasisitiza kwamba hadi sasa kila kitu ki shwari na kila mpango ya masomo itaendelea kama ilivyokuwa imeratibiwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.